Hawapokei.
Okay.
Hawapokei viongozi.
Yani hapo kwenye issue ambayo ameibainisha Nasri kuhusu majina ya wachezaji wakati wa ngao ambao walikuwa wanawasilishwa wa kigeni kutoka kwenye vile vilabu vinne ambao vilikuwa vinashiriki michuano ile.
Ndio.
Unajua wengi wao wale kwanza walikuwa ni wachezaji ambao tayari walikuwa washacheza hapa kwa muda fulani, na hata baadhi ya wachezaji ambao ni wapya pia bila shaka maswala yao ya vibali yalishakamilishwa mapema. Unajua wakati tunasubiri sauti ya Rage, mimi bahati nzuri nilibahatika kumsikia jana. Kwa maana nilimsikia na alizungumzia issue ya TMS.
Ismail mwenyewe.
Kwa maana inaonekana kama vile kwamba inawezekana hawa wachezaji wapo ambao wamesajiliwa miongoni mwa hao ambao hawakuweza kushiriki katika mchezo wa jana, lakini wapo ambao pengine pia work permit ilikuwa inasumbua. Sasa mchezaji ambaye pengine kibali cha kazi kinasumbua, ina maana inawezekana pia hicho kitu kikafanya pengine asiweze kusajiliwa, kwa sababu kibali cha kazi sio kitu ambacho kinapatikana ndani ya muda mfupi, inabidi ikiwe ni kitu ambacho kina mchakato. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba nahisi kwamba walichelewa hapo Kitayosce kwenye kurejista ama kwenye kufanyia kazi vibali vya wachezaji hawa kabla ya kupeleka majina yao kwa ajili ya kusajiliwa. Kwa hiyo pengine ni kesi tofauti na wachezaji ambao labda walikuwa ni Simba, Yanga, Azam. Wengi kwanza walikuwa ni wachezaji ambao walikuwa washacheza kwenye ligi yetu. Kwa hiyo pengine hicho kipengele cha kibali cha kazi kilikuwa kwa wao hakiingii. Lakini hata wale baadhi ambao ni wapya, bila shaka wao ni jambo ambalo walilifanyia kazi mapema. Na kwa maelezo pia ambayo niliyasikia kutoka kwa Rage ni kama vile pia viongozi wa Tabora wao ama Kitayosce ni kama vile walikuwa hawashirikishi watu ambao wana ueledi na ujuzi wa mambo hayo, na ndio maana ni kama vile wakawa wamekwama. Kwa hiyo nafikiri mchakato wa kibali cha kazi ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu na ni kitu ambacho kwa haraka haraka hivi hakiwezi kutatuliwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nahisi hicho ambacho pengine kinaweza kikawa kimeleta shida zaidi kwa upande wao.
Unajua hatimu unachokizungumza kwangu mimi inaweza ikawa ni kama mafikiriko. Mfano ingekuwa kama ni issue ya vibali vya kazi, manake uongozi mzima wa Tabora wangekuwa wanajua kabla ya mchezo kwamba hawa wachezaji hawawezi kutumika. Lakini jinsi ambavyo Tabora wameenda pale, wameenda nao wachezaji wao wa kigeni na walikuwa wanajua kama kuna uwezekano wa kwenye ule mchezo akatumika. Na ndio maana hata ukimsikiliza kocha wao anakuambia kwamba tuliwauliza viongozi wetu na wakatuambia hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo mpaka pale Chamazi wameenda na wachezaji wao wote wa kigeni ambao wewe unasema labda inawezekana walikuwa hawana kibali cha kazi.
Baadhi.
Yes, sasa kama unajua kabisa wachezaji hawana vibali vya kazi, unaenda nao pale kufanya nini? Kwa hiyo hadi wameenda nao pale walikuwa wanajua labda inawezekana wanaweza kutumika. Kitu ambacho mimi nafikiria labda inawezekana kuna uzembe sehemu, inawezekana kuna labda kutokujua. Ndio maana nasikia hapa taarifa nyingi kwamba viongozi wenyewe ueledi wao wa mpira ni mdogo. Labda wamechanganya vitu viwili. Wamechanganya kumsajili mchezaji na kwenda kumregister kwenye bodi yenyewe. Labda wao baada ya kuona kwamba tayari lile rungu lao la kuwasajili wachezaji kwenye bodi limefunguliwa, wakajua labda kwa ajili si tushawasajili hawa tayari ni wachezaji ambao tunaweza tukawatumia. Lakini kiuhalisia hivyo ni vitu viwili. Kumsainisha mchezaji wewe kwenye klabu yako ni kitu kimoja, kwenda kumregister kwenye chama cha soka ni kitu kingine cha pili. Unaweza ukamsaini wewe lakini bado asiwe na kibali cha kutumika kwenye ligi. Kwa hiyo inawezekana hapo hiyo sehemu wakaa ni kama hawakuifahamu vizuri. Na bahati mbaya zaidi inayokuja nafikiri kwenye peji yao Kitayosce, nafikiri CEO wao walimtangaza siku 3 zilizopita. Kwa hiyo ni siku 3 zilizopita ndio mtendaji mkuu wao ameweza kumtangaza. Alafu kuna mambo mengi sana hapo yamepitia. Kwa hiyo nafikiri kuna uzembe fulani, kuna kutokujua kwa kauli ambazo zinatembea, lakini siwezi kufikiri kama ni vibali. Maana kibali ni kwamba unajua kabla kwamba huyu siwezi kumtumia. Lakini mchezaji unaenda naye hadi pale, maana yake wewe ulikuwa unaamini kwamba unaweza kumtumia.
Mi sidhani kama walikuwa hawajui, kwa sababu huu mfumo unatumika hata huko alikotoka kuanzia championship, si ndio? Lazima uregister mchezaji kwenye TMS nini kila kitu.
Sasa lakini job
Ngoja nikwambie Nasri, kuna kuto kujua alafu kuna kuzembea, kwa sababu hapo ni uzembe kwenye kuto kujua tuwatoe, kwa sababu ni mfumo huu ambao umetumika hata championship. Mbona championship haikuwa kitu kama hichi? Maanake wanajua kinachotakiwa kufanyika, ila kuna uzembe ambao mara nyingi huwa unatokeaga, kwa sababu kuingiza mchezaji kwenye TMS wala hakuhitaji kazi kubwa. Kwa mara nyingi vilabu vingi waga vinaingiza mara ya mwisho tu, yani siku za mwisho, kwamba labda baki siku moja mbili, mtu anaingiza, kwa sababu ni kitu cha chap chap tu, si ni kuingiza jina kwenye system, mchezaji ushamsainisha tayari.
Ndio.
Na tarehe 14 TFF alitoa taarifa kukumbusha vilabu ambavyo bado havijakamilisha usajili kwenye Kwenye TMS. Kitayosa na Mtibwa ni vilabu ambavyo vilikuwa bado kwa upande wa ligi kuu.
No.
Ushanifahamu? Kwa hiyo walikuwa wanajua kama kuna watu bado hawaja. Sasa shida ilipokuja kuwabana wao ni wapi?
Wajasajiliwa.
Walikuwa na kesi ya kocha ambayo walifungiwa kusajili wachezaji pale katikati. Wakamlipa kocha ili wasajili. Kwa wakalipa kocha wakafanya kusajili wale wachezaji kwa maana kuwasainisha mikataba kwenye dirisha hili wakafanya. Kwa hiyo walichofanya, wana wachezaji wao tayari wamekamilisha, wana mikataba nao tayari, work permits huenda tayari, wanasubiri kuwaingiza kwenye TMS. Umeelewa? Sasa kusubiri kuwaingiza kwenye TMS pale kuna kesi ya wachezaji ambao walifungua ya madai ambayo jana ndio tulikuwa tunajadili hapa asubuhi. Hukumu yake ikawakuta wakiwa wale wengine bado hawajaingiza kwenye TMS. Kwa hamwezi kuwaingiza wale kwa sababu tayari mmefungiwa usajili. Jana wakati tunaongea hapa Maulid ukasema si wawazuie wachezaji wao wapya walionunua.
Ndio.
Sasa wale wachezaji kinachoonekana walikuwa bado hawajawaweka kwenye TMS. Nikakwambia kama hao wachezaji wameshawasajili hawawezi kuwazuia, watazuia wapya.
Ndio. Ndio.
Si ndio? Sasa kumbe uzembe uliofanyika hapa inaonekana wale wapya walikuwa bado hawajawaweka kwenye system. Kwa hukumu ilivyotoka imewakuta wale bado hamjawaingiza kwenye system. Ukitaka kuwaingiza ni wapya hao, maanake umezuiliwa, hauwezi kuingiza mpaka ulipe. Kwa hiyo jana inaonekana ndo walikuwa wanakimbizana kulipa ile faini ya wale wachezaji sasa. Alafu ndo waanze sasa kuingiza wachezaji kwenye mchakato, ndo siku ya mechi sasa.
Na George ukiongezea hapo anachokiongea, hii TMS system inaonekana ni rahisi sana.
Jamani, hii klabu ya ligi kuu hiyo.
Lakini mimi nimefanya nayo kazi. Sio rahisi kihivyo kwa sababu kuna pande nyingi ambazo zinabidi ziapprove mpaka leseni ipatikane. So wewe peke yako tu uingize jina Maulidi Kitenge miaka 20, ukishaingiza hizo kuna eneo la TFF wenyewe, sawa? Na kuna eneo ambalo FIFA inabidi wa cross check kuangalia huyu mchezaji ni sawa kila kitu ndo atoe go ahead. Lakini pia kuna eneo la klabu aliyotoka la kuapprove yule mtu kama hayupo online, kama humpati huyo mchezaji hawezi kuwa approved kwa sababu lazima wamtoe kwenye system kule ndo aje kwenye system yao.
Bwana.
Lao let's say kama hivi Bangala lazima tolewe kwenye system ya Yanga, sawa, alafu ndio aingizwe kwenye Azam.
System ya Azam.
Kwa ndio maana anasema no, unisaidie ku approve na release letter pia. Kwa hiyo kama wachezaji wa nje, na kuna wachezaji kuna nchi ambazo ni sumbufu kweli kweli kutoa release letter.
No.
Kuna nchi mpaka unabidi utoe rushwa. Si kuna Kongo, kuna mchezaji mmoja KMC pale ibidi tumwache kwa sababu release letter kutoka kwenye chama husika, sio klabu.
Bwana.
Klabu chama husika kwenda kuapprove ile nani ule usajili.
Watu wanaingia huko wanatokea huko.
Watu wanaingia huko wanataka dola 1000, dola 2000, mwisho wa siku.
Wanataka mzigo.
Sasa kwa masaa 4, na hapo kumbuka pale TFF ni sehemu ambayo inatoa leseni na ni sehemu ofisi moja.
Moja.
Muda huo huo Kitayose, muda huo huo Mtibwa, muda huo huo vilabu vingine vinataka leseni zao. Kwa hiyo unaweza kaona kilichotokea hapo katikati. Kwa hiyo alichokiongea Job, ukija kuongezea na hizi process nyingine na hivyo, hichi lazima kitokee kwa sababu ni deadline. Kwa hiyo vitu hivyo ibidi vifanyike mapema. Na inawezekana walikuwa wote kwenye system na ikikosekana detail moja ikikosekana, ule mfumo hauendi. Work permit ikikosekana, mfumo hauendi. Ikikosekana receipt ya TFF malipo yao, mfumo hauendi.
Ndio.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.